Jamaa wangu ametoka job. Ameingia, amefinya kale ka remote ka parking, mlango kafunguka ka kawaida, akaingia, but akanotice, ala, hii parking yao ni kubwa, inatosheanga gari ngapi? Mbili, ya wife na yake. Na always ye hupata gari ya wife hapo, hakuna siku wa anakosa gari ya wife, juu wife apparently ni housewife, so akitoka ametoka tu kwenda shopping na atokagi maevening, ye hutoka tu mchana na watoto saa zingine. Wife na yeye wako na watoto wawili, ni wadogo, around maybe 6 and 7 hivi. Wanaongea, wana have conversation, wamefika hiyo age. Sasa jamaa amenotice, ala, gari hakuna. Akasema maybe ametoka kidogo, maybe ameenda shughuli kidogo, maybe amekosa maziwa or something. Okay, kitu sijamwambia, huyu wife ni mzungu. Jamaa aliamua anaoa nyeupe, which is okay. Watu wakipendana, si wamependana? Ukioa mzungu, Mjapanese, ukioa Mmeki, si ni shauri yako, bora mmependana. Love huwa haijalishi race, by the way, at the end of the day. But culture huwa ina determine saa zingine, juu unaweza penda mtu lakini culture iend up imemtoanisha. But anyway, gari haiko. Akatoka kwa gari, akaingia kwa hao, akanotice kuko na ka quietness fulani extra. Kuingia tu kwa hao, kuingia kitchen hivi, akaona ka envelope hapo, lakini kwanza akaignore hiyo envelope. Akaenda huko living room, anakuta hakuna signs za ni kama kumekuwa na watu hapa leo. Ai, akaenda kwa upstairs, kuingia hivi, akuta ala, bedroom iko half empty. Kila kitu, wardrobe yote ya wife empty. Masanduku ni kama zimetolewa na zikabebwa. Kidogo ameangalia bed, ai, bed sheets haziko. Ai, akaona something is wrong. Ai, akapigia wife simu. Kupigia wife simu, wife hachukui, inaenda mteja. Ai, noma. Jamaa wetu ni Mkenya, ana job poa sana. At one point walidecide na wife, watoto wamefika wawili, kaa nyumbani, you know? Na wife ako na familia yake, wazungu wenzake huku nje, near and far relatives. Mkenya wetu hapendi stori za Wakenya sana, wamejificha. Bulanda, hiyo ni bulanda, watu wangu. Jificha watu wako, bulanda. Yalikuwa naona ashaoa mzungu, amepata karatasi zake, ni citizen. Ye amefika, anataka za Wakenya za nini? Jamaa kuona simu haichukuliwi, akaenda kuangalia bedroom ya watoto. Hiyo kwanza ndio bedroom zote za watoto zimeoshwa. Nothing. Hii. Akaona hapa kuna ngori, iko ngori. Akateremka downstairs, ndio akaona, anaona TV iko, kila kitu, living room iko sawa, ni venye shoe rack iko empty. Akaona watu ni kama wameenda, na wameenda na nguo wamepack, wameenda. Hata bed sheets za watoto na wife amebeba hapa, hawa wamepack na imewatake karibu more than 2 hours kupack. Hii kitu ni kama wamepanga waende. But akaona letter hapo, hiyo envelope, unaona akiingia alipata envelope, akaiignore. Ndio hiyo akarudi, akaangalia envelope, haikuwa imefungwa ile na glue, alifungua tu hivi, ilikuwa envelope used, but imeandikwa tu jina yake hapo. Akajua hiyo ni handwriting ya wife, akaifungua.
Wife ametype kaletter kashort kanasema, "Please don't try to follow us. We are gone and we are seeking a better life. Please don't try to follow us." Noma. Mzee akaona, ala, watoto wangu wameenda, mama yao ameenda, kwani nimedu? Hey, tupige reverse kidogo, to backtrack about a year before or 2 years before. Actually, to backtrack a couple of years before, hii couple walikutania job. Huyu madam alikuwa madam fulani ametoka tu kwa family tu iko hivi hivi, hajalelewa ati vizuri sana, alikuwa na matatu tatu na nini nini, lakini somehow akamanage kutoboa shule, na hapo ndio akaingia job hiyo kwenye hazi alikuwa na do, lakini a very lower job, sitasema ni gani. Hazi na yeye anadu job inamlipa poa, same company. Ndio eventually huyu jamaa Mkenya, yeye alikuwa anatafuta kitu mzungu, hakuwa karatasi zake hazikuwa fiti juu alikuwa anachapa job na karatasi za shule hizi ma work permit through school na nini. Unajua ukimaliza sijui your masters unapewa work permit sijui nini, unaanza kudo job. Hivyo ndio ilikuwa. Yeye akaona mlami akasema, "Hi, hi, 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 mimi napenda kitu nyeupe." Sijui kama alimpenda for real ama alimpenda juu ni kitu nyeupe. Alikuwa jamaa anapenda kitu nyeupe sana, alikuwa always anataka hivyo. So kidogo wakaamua wakame together, wakaenda wakaoana kotini. Jamaa akapata pepa zake. Kabla hata pepa zingie, mtoi wa kwanza ameingia. Kabla 2 years zipite, mtoi wa pili ameingia. Si ndio ameamua tununue nini? Nyumba. Wakabuy nyumba. Ndio hao mtoi wa pili kuingia, about 2-3 years zimepita, 4 years, wife ameanza kuona amechoka sana juu ya watoto wawili. Hazi akamwambia, "Ni aje, wewe kaa home, mimi nichape job." So wife the first 6 months akiwa home alikuwa sawa, then eventually akaanza kusema, "Ai, ni aje hazi, hata ka vacation hatuendi." Akaanza kucomplain. Hazi na yeye lazima push masaa uko job, anachapa job kabisa juu sasa ana have kulipa mortgage, ana have kulipa matumizi ya watoto na ya wife wake. Na ujue kuna difference ya mwife Muamerika na mwife Mkenya, mahitaji yao huwa different sana. I can guess wife Muamerika mahitaji yake inaweza kuwa nyingi zaidi. Kwanza Muamerika ka huyu alikuwa amechanuka, inaweza kuwa nyingi. Muamerika wife kwake vacation is a must, maybe twice a year. Mkenya si lazima. Kwanza akijua you're working towards something pamoja here or in Kenya, sio lazima. Huyu akaanza kucomplain vacation hakuna. Kidogo ana complain, "Hazi, una come late." Siku moja anamuuliza hazi, "Unajua best friend hata ya mtoto wako? Your son's best friend anaitwa aje?" Hazi anamuuliza, "Saizi unaniuliza za nini? Best friend ya mtoto wangu nijue kwa nini?" Jamaa wetu ni Mkenya, anajua mi natia job na nina provide everything. Na kaa ni mzingitile, Mkenya anapatia wife vizuri sana, watu wangu. Ana perform. So ye anajua wacha nichape job. Weekend saa zingine jamaa ako job. Hey, wife anaanza kuzusha, weekend pia job. Lakini remember, wife ndio alijitoa job, akasema amechoka na job juu ya watoto na anataka kulea watoto. Secondly, the first 6 months wife hakucomplain hata kidogo. Wife ndio huyo ameanza kuzusha, anasema hata tunaishi kwa nyumba moja but tuko tu ka roommates, unatoka job umechoka, unakula tu unalala, next day job, Umechoka. Jamaa yetu na yeye amepelekwa na maisha. Kwa nini? Anatake care hizi family, hii family yake, plus ako na majukumu kadhaa Kenya. Budake Kenya huwa on dialysis, na ako na mtasis mmoja Kenya yanga mwenye hata hakuwa amemaliza kole. So ikakuwa ni hapa anang'ang'ana na budake, hapa family. Sis ndiye alikuwa anang'ang'ana mambo ya kole, so alikuwa pushed na wife alikuwa anajua all along, but uzuri wife alishamfailia mapepa. Jamaa at this point ni citizen. So mwaka ikaenda hivyo, wife akakuwa quiet at some point. Hazi akaona ai, wife ameacha kuzusha, ameacha kuzusha. Alikuwa anazusha mambo ya mimi kuchelewa job, alikuwa anazusha mambo ya mimi kuchapa weekend, anazusha hatuendi vacation. Ai, ni kama ametulia. So jamaa wetu Mkenya akaona, akabreathe kidogo. This is now about 6, 3 months kabla huyu bibi ya disappear. Wenye ali relax bibi, kumbe aliacha kucomplain, sijui ali give up kwa kichwa ama ni nini. Ndio sasa after ka 3, 4 months hivi, after hiyo quietness, kumekuwa na peace kwa nyumba, hakuna kuzushiwa. Ndio sasa hiyo siku imefika, wife amedisappear na watoto. Ilibidi atafute ma relatives. Huyu relative anamwambia, ai, mimi sijui. Relative mwingine amekataa kuchukua simu. Kupigia relatives wengine wa out of state, wanaambia, ai, mimi mambo yenyu mimi sijui. Wengine wanamwambia, ai, kama mna conflict tafuta bibi yako. So hakuna mtu anampatia any story. Kumbe down the line alirealize family members wote nikawa alikuwa anajua what's happening, ni venye alifichwa. Ndio kidogo akaamua kutake step, akaona haya, hapa bibi amehepa na amehepa na watoi. Akapigia lawyer. Lawyer ndio aka reach out to the wife. Wife akamwambia, na wewe lawyer, pigia lawyer wangu, haufai kuniongelesha. Naambia bwanangu hatutaongea naye directly, tutaongea naye through lawyers. Ndio mzee alijia kam kurealize, aya, nimenyang'anywa watoto. Ati sasa lawyer anamwambia wa huyu madam, anasema tutadetermine ni lini tutakuwa na kesi, ndio tuanze mambo ya separation na tuanze mambo ya child custody. Huyu jamaa hajai cheza bibi, hajai ati mpiga kuwa violent, hata arguments hajai kuwa loud towards her. Kitu tu amefanya, he works so hard ndio huyu bibi yake mzungu na watoto wake sasa wazungu wa Kenya wakuwe sawa. Then suddenly after ameinsistiwa, ako busy sana, aka hold foot yake down, akasema ni job. Bibi ndio huyo amedisappear. Bibi kudisappear, ameenda na watoto. So ikakuwa sasa ni separation na custody ya watoto. Jamaa akabeg lawyers wa dem aweze kuongea na dem. Eventually dem akamchukua simu na akamwambia, wewe, si nilikwambia hapa uliharibu relationship, uko job 24/7, ndio uliniambia nikuwe housewife, hata vacation hatujaiona, hata nini hatujaipata. Angalia hata ni nini, kitu yote umenipromise, ulinipromise tutakuwa tukienda out of the country raundi, hatujawahi enda. But jamaa anasema, but si nimekuwa nikiprovide everything, si nimekuwa nikido everything, na unaona vizuri niko na mahitaji Kenya. Bibi anamwambia, mahitaji yako ya Kenya utaangalia hiyo ama utaangalia ya familia yako huku? Jamaa akarealize kumbe aliingia kwa shimo bila kujua. Ile kale ka silence alipewa for 6 months Ni bibi alikuwa anajipanga, alikuwa ashasema hii relationship iende, iko karai. Na guess what? Bibi alifile divorce, watu wangu. Na kukaenda kukakua, lawyers wakakutana nini nini. Iliend up bibi ameend up na child, jamaa amebaki na child support, bibi ndio ako na child custody. Juu hata mzee aliona atachapa aje job akiwa na custody ya watoto, atachapa aje job na ashinde na watoto? Na job yake si ya kuomba off ati Monday, Tuesday, Wednesday ako na watoto. The other yake ni Monday to Friday, na saa zingine weekend lazima achape job. Mwanaume alicalculate akaona hii vita hawezi shinda, juu hata venye tu kwa koti kulikuwa ni kaa ako guilty of something. Reason, yeye ni mweusi. Alienda pale anakutana hata family members wa msichana wamekuja kaa witnesses. Ye side yake hana witness hata mmoja. Ako na mabeshte wa Kenya? Hana. Ako na hii? Hana. Ako na watu wa kumsimamia? Hana. So hata akishikwa in case of anything haezi saidika. Jamaa aliona hapa haezi pigana, na hivyo ndio watoto wake walienda, akaanza kuwaona only once a week, na ni yeye aende, anaenda every week anawaona, na si kwa nyumba yao, ni mahali. Akaanza kuona watoto, akaanza kuona watoto every week, every week. Another week ikakuja, one time miezi ikapita, ameanza kulipa child support. One time kale katoto kakubwa hakakutokea, ni kadogo tu kalitokezea. Mama yao akaulizwa, "Hey, huyu mtoto mwingine ni aje?" Juu alikuwa anatokezea mahali wanakula mahali kwa restaurant nini, anacheza nao hapo kwa park, then wanaenda. I guess hivyo ndio ilikuwa arrangement. My friend, ikasemekana huyo mtoto mwingine amekataa kukuja. Kwa nini? Amesema, "Ai, it is not my daddy anymore." Hey, hey. Kumbe watoto pia wameanza kugeuzwa akili. Inakuwa sasa ni kaa wako against baba yao, ni kaa baba yao ndio mbaya. My friend, eventually ako katoto kadogo kalikuja tena, I guess kalimiss baba yake. Kakakuja, akakuja na mahomework, baba yake pia anaangalia homework zao nini. Ndio kidogo akaona aka katoi kadogo, kuna picha walikuwa wanachora za family. Unajua venye mnaambiwa kwa class mchore picha ya family, mom, dad. Huyu buda alikuwa anaitwa Daniel. So akachora mom na brother yake, alafu akachora jamaa mwingine akamuita sijui jina fulani, sijui Cliff, akampe jina ingine. Ai, ndio huyu buda Mkenya akauliza mtoi, "Ai, ninaona umenionyesha homework. Is this mom? Yes. This is your brother, yeah? Yes. This is you, of course, yes. And who is this Cliff?" Wakasema, "Oh, that's my new daddy." Hey. Mwanaume alidiscover watoto wake wanaishi na mwanaume mwingine through picha za homework zenye mtoto amechora. Jamaa aliingia depression. Watu wangu, jamaa alichizi, karibu alose job yake. Jamaa hata alikuwa anashindwa na kufanya job. Alishtukia bibi already asha move on na asha move on na mwanaume mwingine. Hapo not so far away. Hapo ndio jamaa alirudi Kenyan community. Hey, alisaidika, alisaidika ndio, lakini as we speak, nyumba wali have kuuza. Sijui waligawa hiyo pesa aje, kaa kuna pesa walipata. Juu nyumba si ati ilikuwa imeishi long. Sidhani hata kaa ni Equity ilikuwa nyingi. Jamaa yangu, hivyo ndio ilienda. Ali lose family overnight. Pap! Watu wangu, jueni ni nani mnaoa. Kuna wazungu unaweza oa, Wako ni kaa kichwa yao iliinjectiwa Kiafrika ndani. Mzungu unaona bibi hata ako submissive na ni mzungu. Unaona bibi hata nakuambia mhame Kenya muishi huko forever. Ni wazungu wangapi madem nimeona wanaishi Kenya? Ah, big up. Kuna ni Mkale ako na bibi yake huko, wako na farm, wako hata na place ya coffee huko Meru Nakuru. Si Mkale, ni msee wa huko Meru maybe, sijui anaitwa aje, wako na channel YouTube. Ah, na God awa bless wakae forever bana. Ah, ninajua couples wameoana na walami na wako poa, hata mabibi zao wako sawa. Lakini wallahi kusema ukweli, majority watu wangu huwa zinalamba chini. Majority hizo ulamba chini, majority hizi interracial ulamba chini, lakini ni zenye usucceed, hizo usucceed. Angalieni Mama Jimmy na Baba Jimmy, yule mzungu huongea na accent ya Kiluhya, sijui Kikisii, na bibi yake wana huko Western pia, na wanashindanga wakikuja US na wakishinda Kenya, wanaishi poa sana, poa ai kuliko hata Wakenya venye wewe uishi na couple zao za Ukenya. Huyu unaona hii, hawa ni watu wawili. Unaona hata huyu mzungu si Mkenya, unaona huyu mzungu ameassimilate unaona mzungu si mzungu, akiongea Kiswahili anaongea na accent ya Kikenya kutuliko. Ah, watu wangu, unaweza pata mzungu na akuwe 100%. Tusikatae hivyo. Kuna wazungu wazuri na wazungu wanajinauo, lakini 80% maybe 90, sina statistics, lakini I can guess 80, hypothetically 80 90% interracial huwa zina pungulu sababu ya hizo characteristics, hizo cultures. Huyu dem aliacha chali tu juu ya time na akambreak heart na akapata mwingine hivyo hivyo. Huyu mwanaume akidhania everything is okay, ati alidhania bibi amekuwa quiet juu amefikiria, ah, huyu amereason akaona, ah, yeye ndiye ana makosa. Wapi? Bibi alienda quiet juu aliona huyu mwanaume amenichokesha, akajiarrange mapema ni mapema. Alisikia the moment huyu madam alitoka kwa hiyo nyumba, alienda straight kwa huyo mwanaume mwingine. Huyo mwanaume mwingine ni mzungu. So mzungu anakulelea watoto na bibi yako huko. Watoto wako ni nusu wazungu nusu wa Kenya. Si wewe ndiye ulikuwa unataka hiyo rangi, ulioa juu ya hiyo rangi. Ni mse alikuwa anasema mimi nataka nyeupe. Badala ya kuendea mapenzi cha ukweli unaendea rangi tu nyeupe. Sikatai, ukiona mzungu na mmependana cha ukweli, oa. 'Cause kusema ukweli, ukipendwa na mzungu, hey, umeangukia. Akikupenda cha ukweli na kuwe ni mzungu understanding, au umepata bibi. Nimeona na macho yangu, nimeona wazungu wameshikilia wanaume wa Afrika wa Kenya na macho yangu, naona guy, huyu ni mzungu ameshikilia bwana hivi. My friends, ukiona chukua. Lakini historia ya kukimbilia mzungu ati sujab ni mzungu, ndio alimsaidia na pepa, lakini hakufikiria vizuri. Ai, huyu mzungu alikuwa amechanuka huku na matatu everywhere. Huyu ni gangster. Na kweli ni gangster. Guess what? Hakukaa one year na huyo mzungu beshte yake. Pungulu! Waliachana. Another court case. Leo huyu jamaa as we speak anaishi na hao watoto. Juu msichana alijimess, akajimess, akajimess. Jamaa alitake advantage na lawyers wake juu ya hizo mess za msichana, akavuruta watoto back. Jamaa ana bahati sana sana, hajalose watoto. But hivyo ndio kulienda. Watu wangu, kuweni careful mkichoose partner. Mi si yule mtu naweza mwambia sana ni muadvise relationship. Juu hata mi siko fiti sana na hizi relationship, nimekuwa na nyingi kabla nipatane na Madam Director. Nimebulanda kwingi.
Take my advice with a grain of salt. Mr. Sam, the creative Banana Land. Nimetoka.